Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bwana, tarehe 29 ya mwezi wa 12 mwaka 1922 ndipo ambapo dunia nzima kulikuwa na simanzi ya baada ya kutangazwa kifo cha gwiji au mfalme wa soka duniani maarufu kama Pele. Sasa mimi nataka nikuletee story kidogo. Pele alikuwaje, ilikuwaje, alianzia wapi kucheza soka na alizaliwa wapi? Jina yake halisi anaitwa Edson Arantes do Nascimento, yani Edson Arantes do Nascimento. Of course tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 1940 ndipo hapo alizaliwa. Of course ilikuwa ni Tres Coracoes Minas Gerais huko nchini Brazil, ambako wametoka magwiji kibao wa soka duniani akiwemo Ronaldinho Gaucho au vibana, lakini pia ni miongoni mwa futibora ambao amefanya vitu vingi sana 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 kwenye ulimwengu huu mpaka kaitwa mfalme wa soka duniani. Tunamfahamu wote Pele maarufu kama Pele, na hilo Pele kuna genius mmoja ndiye ambaye yeye alitaja jina kwamba huyu inabidi aitwe Pele, na hii ni kulingana na urefu wa jina lake ambalo ni Harris Edson Arantes do Nascimento au vibana. Lakini pia yeye ni baba wa watoto saba mpaka naogopa, akiwemo Edinho ambaye pia ni mtoto wake of course, pamoja na Dondinho ambaye pia yeye alikuwa ni baba yake mzazi au vibana. Sasa acha nikwambie, Pele amevunja record akiwa bado mdogo tu. Pele kumbuka, yeye ni miongoni mwa vijana wenye wa kwanza kabisa ambaye yeye alianza kuchezea timu ya Santos kwa miaka 15 tu, ambapo Brazil ni timu ya wakubwa alianza kuchezea akiwa na miaka 16. Of course ilikuwa ni kwenye michuano mingi ya kimataifa, na kumbuka zaidi kwamba Pele yeye ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wamefanya vizuri zaidi na mpaka leo wanakuambia ndo mfalme wa soka duniani au vibana, kwa sababu tu Pele alianza kucheza soka akiwa na umri wa miaka 16 kwenye timu ya taifa ya Brazil, na yeye ndo mtu ambaye anashikilia record mpaka sasa hivi ya kushinda ubingwa mara tatu kwa miaka tofauti tofauti, na yeye ndo kijana pekee ambaye kwa kipindi ambacho alikuwa anashinda ubingwa alikuwa na umri mdogo zaidi, na maanisha umri wa miaka 16, ambapo alitoka kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Brazil. Ilikuwa mwaka 1958, 1962 na 1970. Kote huko alishinda ubingwa. Kumbuka mwaka 58 ubingwa ulifanyika Sweden, of course mchuano kwa ulifanyika Sweden ambako yeye alishinda ubingwa, lakini mwaka 1962 ilikuwa kule Chile. Of course 1970 ilikuwa ni Mexico ambako kote huko alishinda. Lakini South America Championship run up namba 2 ilikuwa mwaka 1959 ambako yeye alishinda pia ubingwa huo au vibwana. Sasa kama ulikufahamu ni kwa Pele amekuwa na rekodi tofauti tofauti au vibwana, akiwa na Santos ambapo ndiyo klabu ambayo alianza kuichezea akiwa bado mdogo, alifunga takriban magoli 618 kwenye mechi 636. Akiwa na New York Cosmos ya kule nchini Marekani alishinda magoli 37, of course akiwa na mechi 64 au vibana. So jumla alikuwa na magoli karibia 655 kwenye mechi 700. Lakini kwenye ngazi ya timu ya taifa ya Brazil yeye aliweza kushinda magoli 77 huku akicheza michezo 92. Yeye ndio mtu ambaye anashikilia rekodi ya kuwa mfungaji bora wa muda wote wa Brazil akiwa sambamba na Neymar ambaye naye pia ana magoli 77. Sasa kitu pekee ambacho tukio ujue ni kwamba yeye alishakuwakilisha Brazil kwenye sehemu tofauti tofauti. Alishakuwa mwakilishi wa michezo nchini Brazil, na Brazil pia alibatizwa kwa yeye ndiye mtu muhimu zaidi kwenye michezo nchini Brazil, na ndio maana kuta miaka yote jamaa alikuwa huko huko. Lakini mpaka ukiingia kwenye Ile rank ya FIFA wenyewe inaonyesha Pele mpaka nafariki alishinda magoli 1281 mpaka anafariki. So huyo ndio mtu ambaye anashikilia rekodi zaidi ya kufunga magoli mengi zaidi kwa kipindi kile. Mpaka this time around, yeye amekuwa ana rekodi tofauti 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 na rafiki yake wa karibu Maradona, kwa sababu Pele anachukuliwa kulingana na ile ukarimu wake aliokuwa nao, ukiachana tu na ndani ya uwanja, lakini pia nje ya uwanja Pele alikuwa mkarimu zaidi kuliko Maradona, although yeye alitokea kwenye mji ambao umekuwa ni mji ambao umetuletea watukutu wengi sana kama kina Ronaldinho, lakini yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao ni watulivu zaidi ukilinganisha na kina Ronaldinho of course, na watu wengi wanakuambia inawezekana. Ndio maana watu wengi walikuwa hawamzungumzi Maradona kwa sababu ya tabia zake za madawa ya kulevya na vitu vingine kama hivyo, lakini ukienda pale FIFA, Pele anachukuliwa kama icon ya mpira wa miguu duniani kulingana na tabia zake, kwa sababu amekuwa ambassador wa sehemu mbalimbali na amekuwa akizunguka nchi mbalimbali. Moja ya rekodi nzuri ambayo alikuwa nayo Pele ni kwamba wakati anacheza Santos, kila klabu ambayo anakutana nayo walikuwa wanataka wamuombe jezi Pele. Sasa hii ilikuwa inapelekea ugomvi mkubwa kwa baadhi ya wachezaji wa timu husika, kitu ambacho ilipelekea klabu yake kila sehemu ambapo jamaa wanaenda kucheza mpira basi wawe na jezi zingine 24 za Pele. Ukiachana ile ambayo kavaa, basi kuna jezi zingine 24 ili angalau wachezaji wote wa timu pinzani wapewe jezi hizo au bwana. So kwa Tanzania, Dr. Harrison Mwakyembe yeye ndio mtu pekee kutokea Tanzania ambaye aliwahi kupiga picha na Pele. Of course watu wameposti kifo cha gwiji huyu wa soka duniani, kila mtu anaongea kila ambacho anacho duniani. Vilabu mbalimbali vimeposti na kila mtu anahuzunika kila ambacho kimetokea kwa Pele, na kila mtu anafahamu ubora na uzuri wa mpira wa miguu, lakini watu wanazungumza, watu ambao wamezoea siku kama leo wanajua Pele alifanya kitu gani kulingana na video mbalimbali ambazo zimeonyesha, although hata kama kumshuhudia anacheza, lakini amekuwa ni miongoni mwa wachezaji wakali zaidi kwa kutokea duniani, na ndio maana watu wanakuambia Messi ni kama Pele, na hii ni kulingana na uwezo ambao Pele alikuwa anaonyesha. Sasa hivi zimekuja video ambazo kila chenga ambayo unaiona inapigwa sasa hivi na wanasoka mbalimbali duniani, basi jamaa alishia kuipiga huko nyuma. Na ukiangalia Ronaldinho alikuwa anafanya hivyo, of course Zinedine Zidane Zizou alifanya hivyo, Ronaldo Dilima alifanya hivyo, lakini pia Ronaldo Cristiano naye kafanya hivyo, Lionel Messi kafanya hivyo, lakini chenga zote hizo jamaa alishia kuzipiga huko nyuma. Of course mchezaji pekee ambaye aliwahi kushinda ubingwa mara tatu wa kombe la dunia, although anakuambia alikuwepo fundi mwingine amekuta Garrincha ambaye yeye inasemekana alikuwa na vitu vingi zaidi kwenye mpira wa miguu. Utofauti wake yeye na Pele ni kwamba Pele yeye alikuwa na muhimu zaidi kwenye timu kuliko Garrincha. Garrincha alikuwa na vitu vingi sana kuliko Pele, lakini ukija kwenye swala la umuhimu wa mchezaji kwenye timu, basi Pele anashika nafasi ya kwanza. Sasa nataka nikuletee hicho ambacho kimetokea kwa watu wa soka duniani, kila mtu akipost namna ambavyo aliwahi kukutana na Pele kwa nyakati tofauti tofauti, akiongea naye, maybe kupewa ushauri wake, lakini for this time around wale magreatest wawili ambao walikuwa wanazungumzwa wote wametangulia mbele ya haki. Tuende kuenjoy maisha ya Pele na mpira ambao alituachia.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.